Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi unaweza kunitajia labda maybe watu watatu ambao unawakubali kwa freestyle? Either of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia HBTV o HAS_BILLION, lakini pia tuko na Duma TV. Bana, kama tulivyokuambia tuko zetu Dodoma, tumeshamaliza majambo yetu, tuna show, lakini tumeona tupige story mbili tatu kadhaa hivi na Mnyamwezi Young Lunya. Tuko naye hapa leo kupitia HAS_BILLION, lakini pia Duma TV. Brother wangu vipi?
Shwari, mambo poa.
Kama kaa. Hongera kwanza, jana umeua show yako ya Kinyamwezi kuanzia sound check mpaka tunaingia baadaye usiku kumaliza mchongo.
Shukrani sana bwana.
Umekuwa na mashabiki wengi sana sasa hivi Lunya.
Yeah.
Yaani mimi nimeshangaa sana. Lunya anawezaje ngoma yake kupigwa Dodoma watu wote wakaimba? Ni kitu gani ambacho tumekifanya mpaka inakuwa hivyo?
Kazi bro, kazi na muda ukifika, kwa sababu nimeshakuja Dodoma mwaka 2016, nilifanya show pale pale, ndio ilikuwa show yangu ya kwanza kufanya kwenye jukwaa kubwa, ilikuwa ni pale pale Jamhuri,
Experience yako kwanza ilikuwa na ni show aina gani?
na ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu watu walikuwa hawafahamu vizuri nini. Tulikuwa na OMG kipindi hicho, kwa hiyo mpaka ya sasa hivi ni safari na tumepigana sana hapo katikati mpaka kufikia hapa, haikuwa rahisi.
Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa trending story sana ni Lunya kuonekana anachana na Harmonize. Yani mjeshi bwana anasema wewe mwezi.
Ya, kwenye kusherehesha sometimes vitu inatokea, lakini sasa kwamba mimi siwezi kuimba kama Harmonize, lakini Harmonize pia akaweza kurap kuzidi mimi.
Kwenye uhalisia. Naona mwanzo wa wakati Magone anaongea ulimwangalia afu ukacheka. Ni kitu gani ambacho kilikujia kichwani baada ya Harmonize kusema anataka battle?
Kwa sababu tunatanianaga sana hata tukiwa kwenye studio na nini, ni kitu ambacho tunataniana. Kwa hiyo mimi nilivyoona ameanza kuongea nikacheka, kwa sababu nimeona amekileta sasa redioni, ameleta ile matani redioni, lakini all in all ni matani, na pia Harmonize amefanya vizuri katika ile beat na nini,
Lakini ilimshinda kuchana, ilikuwa kama sekunde 5 kibiti hivi, kilimshinda afu ukaenda nacho.
kwa sababu ndo unaona sasa pale ndo alipodhihirisha yeye mwenyewe kwamba sio kazi yake.
Kama kuchana mimi sijui.
Yeah.
Kwa hiyo anakaa.
Yeah.
Eh bana, for the first time tuliona season 1. Ikafanya vizuri sana. Ikamfanya Lunya mpaka anakuwa Lunya tena. Tukaja tukaona season 2. Mara hiyo anajiuliza season 3 na season 4 na kuendelea tunapata lini?
Nimetoa hadi session 3. Nimetoa session 1, session 2, session 3.
Bado 4 na kuendelea.
Bado 4. Yeah.
Hiyo inakuwa ipo kila mwaka au tunakuwa tunaangalia tu this time kwamba watu wanataka nini tunaachia?
Mwanzoni nilikuwa nimeplan kutoa freestyle zangu kila baada ninapokaribia kutoa wimbo mpya, lakini kimekuwa kitu tofauti baada ya mapokezi yenyewe ya freestyle kuonekana ni makubwa sana, na imekuwa tu sio kitu tu cha kusema unakifanya tu kawaida kawaida, ushanielewa. Kwa sasa hivi tunaweka nguvu zaidi kwenye hiyo kitu, kwa hiyo itakuwa inakuja kwa baada ya muda. Yeah.
Bana, this time tunamuona Lunya ndo ana shine, lakini back in the days sisi tunajua Lunya anatokea OMG, kundi ambalo liliwahi kufanya poa sana ikiwa chini ya Switch. Hatujui mipango na ilikuwaje na kwa nini imekuwa hivi. Lunya ana shine peke yake, Sami na Conboi hatuwaoni kabisa.
Sasa mimi na Conboi wana shine mwanangu. Oh.
Hatuwaoni hata ngoma zao hatusikii pia.
Nafikiri ndio hivyo, nikwambia wakati, unajua ikifika wakati yani wana mangoma mengi ndani, wameshoot, wameshafanya kazi ziko nyingi na zitakuja zitoke zitakuwa kubwa. Umeona, yani ni muda pia angeulizwa hivyo hivyo, lakini mimi nafikiri ni muda, na ukifika tutaachia yani tutaachia hata na mawe ya OMG pia yapo, maana OMG ipo haijavunjika, kwa hiyo mawe ya OMG yapo na hizi nyingine pia zitatoka kama kawaida.
Hivi samani kidogo kama atakuwa nakuvunjia heshima kwa namna yote, taangalia kama unaweza kunijibu au kama hutaweza kunijibu tutaachana nalo alafu tutaenda sehemu nyingine. Hivi unajisikiaje unapomuona mwana yoyote au kikundi cha wana wowote wanakuambia Rapcha ni mkali kuliko Lunya?
Unajua mtu anaposema kuliko inakuwa kwa mujibu wake. Unaelewa? Kwa mujibu wa hao wana inakuwa Rapcha ni mkali kuliko mimi. Lakini Kuna watu wengine kwa mujibu wao watasema mimi mkali, ya kuna wengine kwa mujibu wao watasema wote wakali, lakini mimi kwa mujibu wangu pia Rapture ni rapper mkali sana na anafanya vizuri.
Lunya mkali.
Haikuwahi kutokea rapper mpya kwa muda mrefu sana kuonesha anaweza akafanya vitu tofauti tofauti. Mimi najivunia uwepo wa Rapture kwenye game ya rap Bongo. Naona sasa mapambano yatakuwa kidogo mepesi kwa sababu nitakuwa na watu wa kumshirikisha. Unajua inafika time yani unashindwa kumshirikisha hata mtu wa nyuma, yani kwamba unafikiria kumshirikisha msanii mdogo lakini hakuna. Lakini sasa hivi tunaye kwamba ukijisikia kumshirikisha rapper mdogo unamtafuta Rapture unamshirikisha.
Eh bana, kuna moja kati ya kauli yako moja uliwahi kusema, mnapokuwa mnaandika nyimbo na ukiwa wewe na group lako la OMG unapata wakati mgumu sana, kwa sababu Salmin Swags mtu hatari sana, we know that. Akija kwa Conboi apimiki, aelezeki wala ashikiki. Sasa na swali moja la kizushi, kwenye uwezo wa Rapture tunaamini pia uwezo wa Conboi na Salmin Swags. Kwenye wale watu wawili ni mtu gani ambaye unahisi labda anaweza kamechi na kwenye wale watu wawili kwa uwezo wa Rapture unahisi anaweza kamechi uwezo wake na nani kati ya Conboi na Salmin?
Yani ni vitu viwili tofauti yani unapozungumzia. Unajua Rapture amekuwa akisikiliza OMG kabla hajatoka, unanielewa? Amekuwa akitusikiliza sisi, unaelewa? Kwa hiyo
Mzee baba ni aje?
unaweza ukaenda kwenye YouTube utaona kuna ngoma yetu ya zamani sana ilikuwa inaitwa Nikipata Gari, Rapture alirudia.
Poa.
Nikipata gari ya
Rapture alirudia ile ngoma, umeona, kwa kuonesha appreciation, unaelewa? Kwa hiyo kumfananisha Rapture sasa hivi na Conboi au Salmin, sioni wewe unaifananisha katika engo gani, lakini sio kitu cha kufananishia sasa hivi, kwa sababu Rapture ni msanii mdogo anakuja anafanya vizuri. Wale ni watu ambao walikuwepo na wanaendelea kufanya vizuri. Ushanielewa? Ukaweka kwenye ngoma moja watafanya vizuri. Umeona? Labda waweko kwenye ngoma watu waseme kwamba hapa labda huyu kaua, huyu kaua, huyu kaua, lakini kusema huyu na huyu nani mkali, huyu nani mkali, anafanya vizuri, nani mkali.
Eh bana, mimi nataka tumalizie. We know that kwamba Lunya akisikia beat yeye bwana kama anakula ataacha, yani kwa sababu ndio kitu ambacho anakipenda sana. Ndio kitu ambacho anakipenda sana. Hivi unaweza kunitajia labda maybe watu watatu ambao unawakubali kwa freestyle, either wawe
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.